Nilipokuwa darasani nilikuwa na watu ambao walikuwa wananishangaza sana, walikuwa na uwezo sana katika kujua mahesabu na katika kufanya mambo ya ubunifu sana, walikuwa wakifikiri sana na akichukua kauli kuzungumza unamsikia kwamba ni mtu ambaye mafikiri yake yameiva na kukomaa vizuri sana. Anafikiri kwa kina, wakati mwingine hataki kuzungumza. Na mimi na wewe umeshawahi kukutana na watu kama na wale, na unajiuliza ni nini kinachoendelea, kwamba wamoja wanaweza kufikiri kwa mantiki, yani kwa logical, na wamoja wanafikiri kwa logic, na lakini wengine unaona kwamba fikiri zao hazikuingia kwa undani sana, mafikara yao hayakuzama. Unajiuliza ni kitu gani kinachoendelea katika maisha ya wamoja ambao wako hivi na wengine ambao sio hivyo, kwa sababu kila mmoja anataka aambiwe kwamba ana akili, anataka aambiwe kwamba anajua kufikiri, anaambiwa kwamba anataka aambiwe kila mara kwamba yeye ni super katika mafikiri yake. Na wakati mwingine unasikia mtu anasema ninasubiri mtu fulani aje, kwa sababu huyu akija mafikiri yake yatakuwa mazuri sana. Na wengine kwenye vikao wanasema huyu akiwa hapa anaweza akazungumza maneno machache, lakini machache yaliyo na mantiki ndani yake, machache yaliyo na uelewa ndani yake, machache yaliyo na maendeleo. Haya yote unajiuliza ni kwa nini wamoja wako hivyo, lakini wengine hawawezi kufikia kiwango kile. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Daily Wisdom Series ambapo unaendelea kujifunza kugundua vipaji, vipawa na karama ili uvigeuze kuwa pesa katika channel hii ya Mwalimu Zakaria B. Karibu.